Mimi Yusufu Katalambula naapa kuwa nitakujuza kila kile ambacho kinaihusu klabu ya Al Masry, kwa maana wapinzani wa wekundu wa Msimbazi Simba hatua ya robo fainali CAF Confederation Cup, pasipo kusahau chochote ambacho kinawahusu. Lakini kabla ya yote, hakikisha umesubscribe na unahabarika yale mengi ya kimichezo. Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa twende sambamba kujua nini ambacho kinahusu klabu ya Al Masry. Kitabu kitukufu cha Quran, kwa maana Suratul Baqara aya ya 178 inasema, enyi mloamini, mmepewa ruhusa kulipa kisasi katika waliouawa, kwa maana alkisasu haqu. Lakini wahenga husema adui ukimjua basi hakusumbui. Na kwa sasa adui aliye mbele yetu wa Tanzania ni Al Masry, kwa sababu anaenda kukutana na timu pekee ambayo inawakilisha nchi ya Tanzania katika michuano ya CAF Confederation Cup hatua ya robo fainali, naye ni huyo Al Masry Sports Club. Sasa twende ni kujuze makala fupi ambayo inaihusu klabu ya Al Masry, imeanzishwa lini, wana mafanikio gani, lakini wana uhatari kwenye eneo gani, na je, Simba ana nafasi gani ya kuweza kuwatoa na kuingia hatua ya nusu fainali? Lakini kabla ya yote, hakikisha tu, jina langu naitwa Yusuf Katalambula. Sasa twende sambamba. Al Masry Sports Club. Al Masry ni neno la huko Misri likiwa na maana lango la Misri la kisasa. Ni klabu iliyopo nchini Misri kwenye mji wa Port Said. Mwaka 1920 Machi 18 ilianzishwa rasmi na kundi la Wamisri Wazalendo baada ya mapinduzi ya mwaka 1919. Ni klabu iliyopo nchini Misri kwenye mji wa Port Said. Mwaka 1920 Machi 18 ilianzishwa rasmi na kundi la Wamisri Wazalendo baada ya mapinduzi ya mwaka 1919 kwa lengo la kuwakilisha wananchi wa Port Said dhidi ya klabu za jamii za kigeni zilizokuwepo wakati huo kutokana na ukoloni wa Waingereza. Katika historia yake, Al Masry imepata mafanikio kadhaa ikiwemo kushinda kombe la Sultan Hussein mara tatu, yani mwaka 1933, mwaka 1934 na ule mwaka 1937 na kombe la Misri mwaka 1998. Pia walifanikiwa kuchukua ubingwa wa ligi ya ukanda wa mfereji wa Suez mara 17 mfululizo. Kama Bayern na Juventus, yani kuanzia msimu wa mwaka 1931 32 mpaka kutimia hiyo misimu 17. Kwenye miaka ya 1980 chini ya kocha Ferenc Puskas walifanikiwa kucheza fainali ya kombe la Misri mara mbili mfululizo, yani mwaka 1983 na mwaka 1984. Ule usemi wa ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firaun ulitimia mwaka 2012 Februari mosi, wakati mnastaajabu ya Simba kung'oa viti katika dimba la Benjamin Mkapa. Hao mafalao walianzisha vurugu kwenye mchezo wao dhidi ya Al Ahly na kupelekea watu zaidi ya 70 kupoteza maisha. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya tukio hilo, msimu wa mwaka 2011-2012 waliadhibiwa na wao wenyewe waliamua kutoshiriki ligi ya Misri msimu wa mwaka 2012-2013 kama ishara ya heshima na wale waathirika wa tukio hilo. Na msimu wa mwaka 2013-2014 wakarudi tena na kuendelea na ligi kwenye uwanja wao huo huo wa Port Said. Imani yangu umeelewa sasa historia ya wapinzani wa Simba hatua ya robo fainali CAF Confederation Cup. Sasa twende kuangalia kwenye michuano ya CAF, wana mabalaa gani hawa Al Masry? Wana udhaifu gani hawa Al Masry? Lakini ni ipi siri Ya kuwafanya Simba waweze kuwatoa hawa Al Masry? Twende sambamba. Al Masry Sports Club ama lango kuu la Misri la kisasa walianza rasmi kushiriki michuano ya CAF mwaka 1999. Nyota njema ilianza kung'aa mwaka 2002 kwenye kombe la CAF, kwani walifanikiwa kutinga hatua ya nusu fainali baada ya kuang'oa vigogo kama Mathare United, Botswana Defence Force 11 na hawa AS Adema. Lakini muosha uoshwa, na yeye akaja kutolewa na klabu ya JS Kabylie. Kwa maana hiyo tunarudi kule Alkisasu Haku. Jasiri aache asili. Mwaka 2017 kwenye kombe la shirikisho la CAF, safari hii wababe kutoka Uganda kwa maana KCCA waliwakazia na kuwafurumusha hatua ya mchujo baada ya wao Al Masry kuwatoa wanyonge wao Ifeanyi Uba na Joliba. Kama majirani Uganda kwa maana KCCA waliweza kuwatoa Al Masry, why Simba washindwe kuwatoa Al Masry? Kumbe kodi imepatikana eh? Sasa tuendelee. Sasa ule ubaya ubwela ambao wana Simba wanataka kuulipa msimu huu baada ya miaka 7 kupita kutoka mwaka 2018 kwenye kombe la shirikisho CAF. Al Masry alikutana na Simba kwenye hatua za awali na mambo yalikuwa hivi. Mchezo wa kwanza ambao ulipewa jina la TANESCO, sijui ni kwa nini, lakini nakumbuka kulikuwa na mvua kubwa sana kupelekea umeme kukatika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Lakini mchezo ulimalizika kwa dakika zote 90. Ilikuwa mechi ya kukata na shoka. Mechi hii ilimalizika kwa sare ya kufungana magoli 2-2. Iliwalazimu Simba kwenda huko Misri. Isivyo bahati, mchezo ulimalizika kwa suluhu, yani bila bila, na Simba kuondoshwa kwa goli la ugenini. Baada ya hapo Al Masry akaenda kukutana na wababe wa Young Africans, yani USM Alger. Samahani wananchi, nimetonesha kidonda, lakini ili Kulu apone lazima Doto atoe siri. Al Masry walifanikiwa kuiondosha USM Alger na kutinga hatua ya makundi. Alifanikiwa kumfunga USM Alger na kutinga hatua ya makundi. Alifanya vyema huko na kuingia hatua ya robo fainali. Isivyo bahati, wakaenda kukutana na AS Vita Club ya huko nchini Kongo chini ya Florent Ibenge, lakini alikuwepo Chuma, kwa maana kapteni msaidizi Fabrice Luamba Ngoma. Kumbe naye Ngoma alikuwepo, basi kwisha habari yao. Na hapo ndipo ambapo waliweza kutolewa hatua ya robo fainali na AS Vita Club wakatinga hatua ya nusu fainali. Mwamba alienda kujitathmini na kurudi tena katika michuano ya CAF Confederation Cup mwaka 2019 2020 na kufika mpaka hatua ya robo fainali na kuondoshwa na RS Berkane ya huko nchini Morocco. Kwa hivi sasa huko kwenye ligi ya Misri, nafasi ya kwanza inashikwa na Pyramids, nafasi ya pili ni Al Ahly, nafasi ya tatu ni Zamalek na nafasi ya nne ni Al Masry. Ila huku kwetu nafasi ya kwanza inashikwa na Young Africans, ingawaje Simba akiwa kwenye nafasi ya pili ana mchezo mmoja mkononi. Kama akishinda yeye atakuwa kinara. Kwa hiyo kama tunaashumu Simba anashinda mchezo wake wa kiporo, kwa maana tunaweza kusema Simba akiwa nafasi ya kwanza, mpinzani wake Al Masry nafasi ya nne kwenye ligi ya Misri. Pengine labda unajiuliza ni wapi tutakutana baada ya haya yote? Ni Aprili mosi ama pili mwaka 2025 ndio mchezo wa kwanza utapigwa huko nchini Misri, na marudiano ni katika dimba la Benjamin Mkapa, kwa maana tarehe 8 ama tarehe 9 mwezi huo huo 2025.
Na 5. Hiyo ndiyo historia fupi ya Al